Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na ninasoma katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 3 na ule mstari wa 17. Maandiko yanasema hivi: basi sasa ndugu, najua ya kuwa mliyatenda haya kwa kutokujua kwenu, kama na wakuu wenu walivyotenda. Lakini mambo yale aliyohubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza hivyo. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Nataka nirudie huo mstari wa 19. Maandiko yanasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Sasa tunaona maelekezo haya ya Petro akiwahubiria watu na wale Mafarisayo na wengine waliokuwa wakisikia, maana walikuwa wana maswali mengi ya ishara za ajabu, ujazo wa Roho Mtakatifu uliotokea pale, wakawa hawaelewi, wana maswali mengi. Akawa anajaribu kuwaelewesha ya kwamba ni nini kimetokea, ujazo huu wa Roho Mtakatifu na mambo mengine haya, ni nini kimetokea. Akaanza kuwahubiria, na alivyowahubiria akaanza kumdhihirisha Kristo aliyeteswa, aliyesulubiwa, akafa, akafufuka ndani yao. Akaanza kumdhihirisha yule Kristo ndani yao, kwa wao wakaanza kusikia. Maandiko yanaeleza ya kwamba mara waliposikia maandiko na neno la Kristo, mioyo yao ilichomwa, lakini wakawa hawajui wafanye nini. Petro akawa anawapa maelekezo ya nini cha kufanya, na moja ya maelekezo aliyowapa ni kutubu. Halafu anasema ili dhambi zao zipate kuondolewa, halafu zije nyakati mpya kabisa za kuburudishwa kwa kuwake kwake Bwana ndani ya mtu. Sasa sikia kitu kikubwa ambacho tunataka tujifunze asubuhi ya leo na tukichukue kwetu ni ile hali ya Kristo akiwepo ndani yetu. Kuna nyakati za burudiko, lakini pia tunamletaje Kristo ndani yetu? Kwa njia ya toba. Na hawa watu wanaambiwa tubuni basi, ndio njia pekee, tubuni basi ili mrejee, halafu mtakuja kufunguliwa ukurasa mpya wa Kristo Yesu ndani yenu, ambao huo ukurasa umeambatana na burudiko. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo unaweza ukatamani zikuondoke. Kuna nyakati ambazo unatamani uburudike ndani ya moyo wako, unatamani kama uwe katika hali fulani na hiyo hali haipo. Angalia, natamani sana tuende kwenye toba. Tunapomwambia Mungu turehemu, maandiko yanasema sikio lake si zito wala lisiweze kusikia, lakini dhambi zetu zimetutenga na uso wake, na ndio maana hawezi hata kutuangalia kwa sababu ya dhambi. Na dhambi ni pazia linalomfunika Mungu na sisi tusiweze kuonana, lakini tunapotubu tunalifunua lile pazia na kuona uso wa Bwana. Na mahali pote tunaposoma maandiko nasikia niangazie nuru ya uso wako. Kwa hiyo tunapoona nuru ya uso wa Bwana, kuna vitu vipya vinaingia ndani yetu, na kuna tumaini jipya, furaha mpya, amani mpya, ushindi mpya unaingia ndani yetu. Na tunamuonaje Kristo? Tunafunuliwaje hili pazia? Kwa toba. Tunapoenda mbele za Mungu kwa toba, uwe una uhakika uwepo wa Bwana utakuja mahali pako na utaona burudiko lisilo la kawaida. Unapoondoka wakati huu asubuhi kwenda kazini, unapoenda kwenye mishughuliko yako, mahali popote ambapo unaondoka kwenda asubuhi ya leo, hakikisha unaenda na Bwana. Usiende peke yako. Peke yako hautaweza, uende na Bwana. Musa alisema uwepo wako usipoenda pamoja nasi tusitoke mahali hapa. Kwa maana gani? Aliujua umuhimu wa kuondoka na Bwana.
Na alijua neema iliyopo kwenye kutembea na uso wa Bwana. Kwa hata wewe uwepo wa Bwana uende na wewe. Utendaje uwepo wa Bwana na wewe? Toba. Mahali ambapo hapajakaa sawa, mwambie Bwana Yesu ni rehemu. Mahali ambapo unaona kabisa kuna gap, mwambie Yesu, peke yangu siwezi, nahitaji rehema. Omba rehema, omba toba, ili uruhusu uwepo wa Bwana kuingia ndani ya maisha yako na upate nuru ya uso wake na utembee kwenye ushindi kwa siku nzima. Nataka nitamke neno la baraka sasa, na ningetamani nikuongoze kidogo ufuatishe maneno haya wakati unaenda kuomba toba, alafu nitaomba kwa ajili yako. Ungetamani uanze upya na burudiko lije ndani ya maisha yako. Yamkini umekosa amani, hauna furaha, hauoni nuru ndani yako, unaona kama kuna giza ndani yako, hauoni tumaini jipya. Ungetamani kumwona Bwana, fuatisha maneno haya nitakayokuwa nikisema. Sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, unirehemu, unitakase na kuniosha. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa na kuniweka huru. Amen. Sasa hiyo ni sala ya toba ambayo kwa kupitia sala hiyo, kama ulikuwa haujaokoka na umeifuatisha sala hii, basi utakuwa umepata wokovu. Kwa mtu yote akikuuliza ya kwamba umeokoka, kama umefuatisha sala hii kwa ujasiri mkubwa useme nimeokoka. Wokovu sio dini, wokovu ni kuwa na Yesu. Kwa hiyo haijalishi uko kwenye dini gani, haijalishi uko kwenye dhehebu gani, imradi umempokea Yesu kwa maneno haya uliyofuatisha, wewe umeokoka. Naomba nitamke neno la baraka. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya mtu mmoja aliyefuatisha sala hii ya toba na kutaka we Mungu uingie ndani ya maisha yake kwa toba. Mungu, ninaomba kwa rehema na neema, neema yako izidio sana akili za binadamu ikazidi kudhihirika ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukaachilie burudiko ndani ya maisha haya, burudiko litokalo kwako Mungu aliye hai, kwa kutubu. Mungu aliye hai, mtoto wako amerejea, ametubu, ameanza upya. Mungu aliye hai, ninaomba neema yako, burudiko lako likaingia ndani ya maisha yake, na siku ya leo ikawe ni siku ya burudiko kwa jina la Yesu. Siku ya leo ikawe ni ya burudiko kwa kuwako kwake wewe Bwana ndani ya maisha yake. Baba, asante kwa maana burudiko hili halitakauka kwa jina la Yesu, litakuwa na mwendelezo wa kupaliliwa kwa neno na maombi. Mungu aliye hai, ninaomba neema yako ya burudiko hili kwa mtoto wako, likamtoe katika hali mbaya aliyokuwa akitembea nayo, likamtoe katika kujisikia vibaya alikokuwa akitembea nako, kwa jina la Yesu Kristo. Neema yako Bwana yatosha, neema yako Bwana yatosha, rehema zako Mungu ni nyingi, na tumeona mkono wako asubuhi ya leo. Ninaomba Bwana kwa ajili ya mama huyu, baba huyu, ninaomba kwa ajili ya ndugu huyu anayenisikia anapoondoka mahali hapo alipo sasa kwenda kwenye mishughuliko yake mbalimbali, iwe ni kazini au kwenye biashara zake. Baba, ninaomba ukaachilie burudiko kwa jina la Yesu. Ninakushukuru kwa vile ambavyo kwa sala hii umesamehe dhambi na kugaili uovu ndani ya maisha haya, na uwepo wako umeingia na kuleta burudiko jipya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Uwe na siku njema yenye burudiko kubwa sana, na ukitamani kujiambatanisha kwa ibada hii na sadaka kuikamilisha ibada, basi unaweza ukaachilia sadaka yako katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye namba 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.